Anasema ya ayyuhalladhina amanu, ama nyinyi mulio na sifa ya imani, munautambua wahadaniya wa Allah subhana, munaamini risala ya mitume wa Allah, munaviamini kutubullahi almunazzala, munaamini mambo ya ghaibu ambayo hamjayaona. Nyinyi waumini, la tulhikum amwalukum wa auladukum, katika dunia hii nyinyi msipumbazwe na mali zenu zikawafanya muwe goigoi katika kufanya twaa, katika kuyaepuka maasi kwa kushughulikia mali au kwa kutafuta mali. Wa auladukum, wala watoto wenu wasiwafanye mkashindwa kutekeleza twaa ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mapenzi ya watoto wenu. An dhikrillahi, mukawa mbali na dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi waumini msifanye hivyo. Waman yaf'al dhalika, yoyote atakayeyafanya haya mliyokatazwa, akapumbazwa na mali yake, akapumbazwa na watoto wake, akapumbazwa na dunia yake, akapumbazwa na cheo chake, akapumbazwa na madaraka yake, akaona amri za Mungu yeye hazimuhusu kwa sababu tu ana madaraka fulani. Allah anasema faulaika humul khasirun, hao ndio watu waliokula hasara. Hata awe na mabilioni ya kiasi gani, hata awe na watoto wa idadi gani, na watoto wake wakawa wanamletea huduma mbalimbali, awe na cheo, awe katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, yeye anapofika watu wengine husimama, akitaka kukaa yeye watu wengine, watu hawaondoki kwa kumsubiri yeye, awe katika nafasi yoyote ile. Lakini kama anapumbazwa na mali, anaacha dhikiri ya Allah, anapumbazwa na watoto, anapumbazwa na mke, anapumbazwa na chochote, Allah anasema waeleweni, faulaika humul khasirun. Aya zikaendelea kuwahimiza waumini, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqul rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun. Allah anachotaka kutwambia, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Hili lifahamike, kila mmoja wetu amepangiwa muda wake na kila mmoja wetu haujui muda wake. Usiakhirishe mambo ya twaa ukakithirisha maaswi, ujui muda wako wa kuondoka duniani ni lini na mahala gani na wakati gani. Usije ukaingia katika kundi la watu watakao kuja kutaka nafasi ya kuomba tena warejeshwe duniani. Tayib, aya mnasaba wake ilikuwa inawazungumzia wakorofi. Walau yuakhidhu Allahu nnasa bidhulmihim ma taraka alaiha min dabbatin. Tumesema min ya bayani, sio ya tabidhi, kwa maana asingelimuacha yoyote Allah, min insanin wa hayawanin, walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma fa idha jaa ajaluhum, utakapokuwa umefika muda wa kila mmoja wao kuondoka katika dunia, la yastaakhiruna sa'atan, hawawezi kuuchelewesha muda huo hata kwa sekunde moja, wala yastaqdimun, na kama muda wake mtu haujafika hawezi kuutanguliza hata kwa sekunde moja.
Suala hili la kubakia katika dunia na kuondoka katika dunia liko katika mamlaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama atatokea mtu atanasibishwa kamuua fulani, lakini hasa huo muda alipouliwa ulikuwa ndio muda wake wa kuondoka katika dunia. Yeye kenda kubeba zigo la misumari ambalo siku ya kiyama litampeleka motoni. Na watu wengi hawajui kosa la kumuua mtu, na hasa Muislamu. Watu wanajaribu kucheza na roho za Waislamu kwa ajili ya kuangalia maslahi yao ya dunia. Mungu amehukumu katika Qur'an kwamba mtu yoyote atakayemuua mu'min tena mutaammidan fajazauhu jahannam, malipo yake ni moto. Kwa hivyo Mungu hendi kuelewa eti sisi tulikuwa katika mashindano ya mle ya mle ndiyo ikapelekea tuuane. Elewa, ukisababisha mtu kuondoka katika dunia, fajazauka jahannam, maneno haya yakufike popote ulipo. Jazauka jahannam, malipo yako ni moto na si vingine. Hivyo ndivyo anavyosema Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo fa idha jaa ajaluhum, hao watu hao wawe wacha Mungu wawe wakorofi, utakapofika muda wao, hata kama jamii bado inawahitaji. Kuna watu katika mataifa yao walikuwa wanahitajika bado. Hospitali yoyote ya dunia, taifa lilikubali lifilisike au wafe watu wengine kwa njaa hata 1000, lakini yule mpenzi wao abakie kuwa hai, na anatafutiwa hospitali inayodhaniwa kwamba hii akipelekwa atakuwa yuko salama. Maana baadhi ya nchi watu wale wanene wanene huona hospitali za kwao wao haziwahusu kutibiwa, lazima wakatibiwe huko kwa sababu wanajua ndiyo kwenye uhai. Mwenyezi Mungu anawaambia atawafata huko huko. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu. Na baadhi ya nchi zimeshuhudia watu wakirudi katika masanduku, kilichozidi liliwekwa ua tu pale juu basi. Umefahamu eh? Kama fahari yenyewe ni lile ua pale juu, hakuna kilichozidi. Tayib, fa idha jaa ajaluhum, utakapofika muda wao wa kuondoka katika dunia, la yastaakhiruna sa'atan, hawana uwezo hata madaktari bingwa wa aina gani kuuchelewesha muda huo japo kwa sekunde moja, wala yastaqdimuna, na wala hawauwezi kuuvuta muda wa mtu akafa kabla ya muda aliyopangiwa na Mola wake subhana. Ay fa idha jaa alwaqtu almuhaddadu lihilakihim la yataakharuna burhatan yasiratan min azzaman wala yataqaddamuna alaiha kaqaulihi waja'alna limahalikihim maw'ida. Viumbe wote Mwenyezi Mungu amejaalia kwa wale mauswati maangamizi yao yana tarehe maalum, na wale waumini ambao Allah anawaondosha wanaondoka pia kwa muda wao maalum. Tayib, Allah anarudi tena kuelezea uchafu na ubaya wa makafiri, kumnasibishia yeye Allah kuwa ana mtoto au ana watoto. Anasema wayajaluna lillahi ma yakrahuna, vile wanavyomjaalia kuwa ni vya Mungu vile ambavyo wao wenyewe hawavitaki. Ndio hao watoto wa kike makafiri hawakuwa wanawataka, kama tulivyosema hawakuwa wanawapa haki.
Na bahati nzuri Uislamu ulikuja kuwatoa huko, lakini makafiri kwa sehemu kubwa wamewarejesha wanawake, wamewatoa katika heshima, wamewapeleka kwamba wao ni burudani. Hata ukiwaona wanamuziki wanaimba, utamuona mwanamuziki mwanamme amepiga suti, amevaa kiatu kizuri, lakini mtoto wa kike anacheza hana nguo hata moja. Mpaka makao makuu kunaonekana, wanaitwa wanenguaji. Hawakuwekwa katika nafasi ya heshima, wanaitwa wanenguaji. Lakini mwanamuziki wa kiume utaona amekula suti ya maana, wala mwanamuziki mwanamume hanyongoki nyongoki katika nyonga yake, lakini ile nyonga ya mtoto wa kike ambayo anatakiwa aoneshe taaluma yake akiwa katika uwanja wake wa nyumbani, yeye ndio anakwenda kuitoa katika jukwaa, eti anamnengulia mgeni rasmi. Wamejidhalilisha, wamejishusha na wanaendelea kujiporomoa. Na haya yamefanywa na makafiri wa huko kunakoitwa Ulaya, na hata Waislamu sasa wanaiga nyayo zao. Wameshindwa kumfahamu Allah. Alipozungumza na wakeze Mtume akawambia, lastunna ka ahadin minan nisa, ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisa, nyinyi wake wa Mtume jitambueni kwamba nyinyi sio sawasawa na mwanamke wa mwanamme yoyote yule. Nyinyi daraja yenu ni kubwa kwa sababu tu ya kuwa wake wa Bwana Mtume. Initaqaitunna fala takhdha'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradhun. Mwenyezi Mungu anawaelekeza hivyo. Ikiwa Bwana Mtume wakeze sio sawasawa na wake wa watu wengine, kadhalika wake wa waumini hawawezi kuwa sawa na wake wa watu wengine. Haiwezi kuwa sawa. Haiwezekani wewe mume unaswali, wewe mume unashikamana na ibada, lakini mama watoto ndio aning'inie na kijora barabarani, eti uliza leo ana beni la ndugu yake anaolewa. Mwambie lastunna ka ahadin minan nisai, nafasi yako wewe ni kubwa kwa sababu nimekuoa mimi. Sahi. Fa idha jaa ajaluhum la yastaakhiruna sa'atan wala yastaqdimun wayaj'aluna lillahi ma yakrahuna, vile wanavyovichukia makafiri ndio wanampambanavyo Allah subhanahu wa ta'ala. Nini wanampambanacho? Albanati maa karahatihim lahum, pamoja na kwamba wao wanawachukia. Wa huwa taakidu lima sabaka, na maneno haya ni kutilia mkazo yale yaliyokwisha kutangulia. Litaqri'i wat-tawbih. Tayib, watasifu alsinatuhumul kadhiba, na ndimi za makafiri zinasema uongo. Anna lahumul husna, pamoja na maneno haya machafu, wakisimama katika majukwaa yao, wakisimama katika madhabahu zao, wakisimama katika kutangaza neno la Bwana wao, sio la Allah, la Bwana wao, huwa wanatangaza. Allah anasema anna lahumul husna, na wametanguliza ikhtisasi jari wa majrur, kama kwamba ule wema wote umewathibitikia wao. Anna lahumu alhusna, anna alhusna lahum. Ingelikuwa hivyo, maana yake huo wema wangeligawana na wengine, Lakini kwa kutanguliza anna lahumul husna, manake mazuri yote, pepo, neema za huko ni za hawa wanaomtukana Mungu kwa kumnasibishia mtoto. Wao ndio wanasema ndio watu wema. Katika Al-Baqara kule Allah alizungumza na Mayahudi na Manaswara, akawambia in kanat lakumud darul akhira khalisatan, ndio min duni nnasi fatamannaul mauta. Huwezi kwenda peponi mpaka ufe. Kila unavyoomba pepo ujue ndio unaomba ufe pia. Huwezi kwenda peponi kabla hujafa. Kwa hivyo Mungu anawaambia Mayahudi na Manaswara, kama kweli munathibitisha pepo ni ya kwenu, fatamannaul mauta, tamanini mufe, in kuntum sadiqin, kama nyie ni wa kweli. Mungu akasema walan yatamannaunahu abada, milele kafiri hatamani kufa. Bima qaddamat aidihim, wanajua midudu walioitanguliza. Ndio maana utawaona wanahangaika mashariki na magharibi wabakie duniani, kwa sababu anajua umri nishaupoteza na nako kwenda kiza kitupu. Subhanallah. Anasema Mwenyezi Mungu, wataswifu alsinatuhum, ndimi zao huwa zinasema alkadhiba, zinasema uongo. Uongo wao nini? Anna lahumul husna, kwamba wao ndio wana mazuri huko akhera. Ayajaluna lillahi ma yajaluna, wanamjaalia Mungu hivyo wanavyomjaalia. Wa maa dhalika yazaamuna, pamoja na hivyo wanadai anna lahumul aqibata alhusna, kwamba mwisho mzuri wanao wao. Mpokee Bwana atakubeba, dhambi zako atachukua yeye. Anna lahumul aqibata alhusna inda Allah wa annahum ahlul janna, na kwamba wao ndio watu wa peponi. Pamoja na matusi yote haya ambayo Mungu hayataki, mbingu inakaribia kuchanika chanika, lakini kalale pema peponi kamanda. Pepo inakuwa dezo kiasi chote hicho. Kalale pema peponi kamanda, eh? Haipo pepo hiyo. Tayib, la jarama, Allah mtukufu anautangazia ulimwengu na walimwengu. La jarama, hakuna shaka, usiwe na wasiwasi. Anna lahumun nar, kwamba watu hawa wanaomwambia Mungu ana mtoto wa pekee au wanaosema Mungu ana watoto wa kike, watu hawa anna lahumun nar, wamethibitikiwa na moto wa Jahannam. Una khiari yako sasa kuyaamini maneno ya makafiri anna lahumul husna, au kuyaamini maneno ya Allah anayosema anna lahumun nar. Chagua wewe maneno ya haki na ya kweli hapo ni yepi? Chagua wewe mwenyewe. Tunakwenda pamoja, eh? Ai haqqan inna lahum makan ma amallu nara jahannam allati laysa waraa adhabiha adhabun, wamethibitikiwa na moto wa Jahannam, moto ambao au adhabu ambayo hakuna adhabu nyingine yoyote iliyokali na mzito kuliko Jahannam. Fayauma idhin, Allah anasema katika surati fayauma idhin, siku hiyo, siku ya Kiyama, la yuadhibu adhabahu ahadun, Mungu atawaadhibu makafiri adhabu ambayo Hapa duniani hata atokee mtu katili wa kiasi gani, hawezi kufikia adhabu kama atakayoiadhibu Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wala yuthiqu wathaqahu ahadun, na siku hiyo Mungu atawatia jela ya Jahannam watu, jela ambayo hatokei katili yoyote hapa duniani atakayekuwa na jela yenye adhabu nzito kama jela ya Mwenyezi Mungu atakayowatia makafiri na wale wenye kwenda kinyume na amri zake. Elewa hilo, shika hilo, maneno ya Allah hayo. Tayib, anasema Mwenyezi Mungu, la jarama, hakuna shaka. La jarama, hakuna shaka, nafiatul jinsi, la jarama anna lahumun nar, kwamba watu wenye kumtukana Allah, watu wenye kumkufuru Allah wamethibitikiwa na moto. Wa annahum mufratun, na kwamba watu hao, tafsiri moja inasema muajjaluna ilaiha, pakifika kufufuliwa kwao watapelekwa haraka haraka, moto utakuwa unawalilia na kuwaita, moto utakuwa na haraka nao. Kwa hivyo Allah anasema wa annahum mufratuna, watapelekwa haraka haraka, ay muajjaluna ilaiha wa muqaddamuna, na watasogezwa haraka haraka waingie katika moto wa Jahannam. Hiyo ni tafsiri moja. Tafsiri ya pili, hadha qawlu Qatada wal Hasan min al-farti wa huwa as-sabiqu ila talabi al-ma'i. Wa qala Mujahidu, ama tafsiri ya Mujahidu kwa aya hii anasema watu hawa mutrakuna mansuyuna fi nnari, watasahauliwa katika moto wa Jahannam, hawatakumbukwa tena. Haya anayasema Subhanahu wa Ta'ala. Nini unachojifunza Muislamu? Nini unafahamu katika maneno hayo ya Allah Muislamu? Anachokutaka ufahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba katika dunia hii uliyokuja ili upate salama duniani na akhera, ni wajibu wako kutekeleza amri zake na ni wajibu wako kuyaepuka makatazo yake. Hili ndiyo analokusudia kukufahamisha Allah Subhana. Kinyume na hivyo, huna njia, huna uwezo wa kuweza kuokoka na ghadhabu na adhabu zake Subhanahu wa Ta'ala.